Habari gani mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya website, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit, na wakati mwingine tumekutana hapa kujuzana masuala ya AI. Hivi unafahamu chatbot? Chatbot ni nini? Ni AI au artificial intelligence iliyowekewa program na mbinu za asili, yani NLP, ili kutoa majibu kiautomatically pindi inapoulizwa maswali. Ni programu inayotumiwa na makampuni ya kibiashara kufanya mazungumzo na wateja kwenye mitandao au tovuti kupitia maandishi au sauti iliyotafsiriwa kutoka kwenye text to speech, badala ya kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na mtoa huduma au wakala wa kibinadamu, yani agent, help desk au customer care. Badala yake ukatumia live chat agent au live chat. Na kuna aina kama tano hivi za chatbots, ikiwemo rule based chatbots, voice enabled chatbots, keywords recognition chatbots, the hybrid model chatbot, machine learning chatbots. Na hizi ndizo kazi za chatbot pindi utakapoiweka kwenye tovuti yako. Inatoa uwanja mpana wa kuitambulisha biashara yako kufikiwa na watu wengi. Inaunganisha na mitandao yote ya kijamii ikiwemo social medias kama Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter, Insta Shopping Store, Amazon na mitandao mingine mingi. Kazi nyingine, hutoa majibu ya uhakika kuhusu bidhaa na kampuni kwa watu wengi kwa wakati mmoja, na ni kwa kipindi chote masaa 24 mwaka mzima. Na faida nyingine kubwa utakayoipata ni kupunguza gharama kubwa ambayo ungeingia kuwalipa wafanyakazi ambao wangefanya hiyo kazi kwa kipindi chote hicho cha mwaka mzima. Na huu ni mfano wa codes ambazo zinatumika kuingizwa katika hiyo AI au programu ambayo itahusika kutengeneza chatbot ya biashara fulani. Hizo kodi hapo zinakuwa zinatoa maelezo ya majibu ambayo utakuwa wewe umemuuliza maswali, kwa atakuwa anakujibu kupitia hizo kodi, pamoja na kujua unataka kitu gani, basi maswali yote yatakuwa yanatengenezwa kupitia hiyo kodi ambayo unaiona hapo. Na baadaye itaform sasa kama ni kivideo ambacho kitatengenezwa kupitia hizo kodi au hizo chatbot ambazo zitakuwa zinaendelea kujibu kupitia hizo kodi ambazo zimetengenezwa hapo. Baada ya kuwa tayari umeshatengeneza, na hivi ndivyo itakavyokuwa inaonekana pindi utakapokuwa umeingia kwenye tovuti iliyowekewa chatbot. Angalia jinsi inavyofanya kazi. Nitaibonyeza hii linki, na hii ni kama demo tu. Nitakuwekea linki chini ya video hii kwenye description uone na wewe unawezaje kuinteract na hii chatbot ukajibiwa maswali yako yote ambayo unahitaji kutoka katika hiyo kampuni au hiyo biashara. Baada ya kuingia moja kwa moja utaona hiyo message ambayo inasema hapo, bonyeza hapa ili kuanza kuchat nayo au kuanza kuisikia. Sasa ikiwa inakukaribisha utabonyeza.
Hello and welcome to our website.
Na haya ndo matokeo sasa baada ya kuingiza zile kodi katika programu ya kutengeneza chatbot. Unaweza kuona sasa mtu anakuwa anatokea kama hivyo, anakuwa anaelezea jinsi gani hii kampuni inafanya kazi na anakupokea sasa ili kuendelea kuchati na hii chatbot au na agent wa hii kampuni na kukupa maelezo yote kuhusiana na hii biashara au hii kampuni. Utapata maelezo hapo na utabonyeza, itakwambia hapo ubonyeze sehemu ya kuendelea kuchati na hii chatbot ili kujua kitu gani ambacho unakitaka katika hii kampuni. Hivyo ndivyo chatbot inavyokuwa. Nadhani nimekupitisha kufahamu chatbot ni nini na jinsi gani inafanya kazi, na Inawekwa kwenye website zipi ili kuendelea kutoa msaada na kufanya watembeleaji wa website hizo kuendelea kuwa wengi zaidi. E bwana, naweza nikakuelekeza tena katika video zinazokuja jinsi gani sasa unaweza ukatengeneza chatbot ya kwako wewe mwenyewe katika biashara yako na ukaendelea kupata wateja hao wengi pamoja na kuwafikia watu wengi. Ni Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu wetu kipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kujifunza kila wakati. Usiache kusubscribe, tukutane tena hapo baadaye kuendelea kujifunza mambo mengine mengi. Endelea kuenjoy.